Essy wa Willy after kupatiana message that ameaga dunia, kuna watu ambao wanasambaza images, hey, alienda akajinyonga. Kuna information nimepata, this is great news kutoka kwa Shokora wa Nairobi. Asha expose akasema, hapana, tumemuona mahali ako maeria. Hey, watu wangu, na ndivyo mlikuwa na huzuni nyingi, overreaction. Ati wewe Tony umekuja ukaanika mambo haieleweki, we want to see the next part. Nawaambia mtulie saa zingine, saa zingine mbona mko hivyo shwari? Mi niko hapa kuwa show chenye ina happen, nimekuja kuwaambia ukweli. Tata Essy hakuwa amepotea, ni nyinyi mnachezewa mind game. Niliwasomea zile message nikawaambia there is no way Tata Essy anaweza potea hii Kanairo. Of all the people, ingekuwa ni Triza ameandika message kai hiyo tunaweza ichukulia na agency because huyo naye emotional intelligence yake haikuangi juu sana. Lakini mtu kama Karangu, Kiengei ama Essy wa Willy tukimwona ameandika mambo kaa hiyo kwa social media already tunajuanga hapa mnataka kutuchezea, kuna kamuchezo kako hapa. Sasa saa hii I hope kila mtu amerelax kusikia Tata Essy ako alienda kwa beshte yake but hakubeba simu because pia yeye anatafuta njia ya kurudi kwa social media, na unaweza muona leo ameingia live, ametusi kila mtu, amekanyanga kila mtu, anasema hapana, nyinyi mmenizoea, sijui hii imefanyika. Tukue tayari, kakitu kaa hiyo inaweza kuwa ina happen in the next few minutes. Unaweza sikia Essy ameingia online, ametukanyanga kaa kitu inaenda kukufa. But I have to say, nyinyi macelebrity nyinyi, endeleeni kufake mambo kabisa. Ati tukikaa kaa hivi tunasikia mara umepotea, tukikaa kaa hivi tunapata message ati ulikuwa umeenda kujiua. Hiyo upuzi lazima ikome. Kwanza wewe kaa ulikuwa unagawa chai huku kwa social media unatokezea kuji kutuambia nye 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 ni imefanyika. Wewe kwenda huko bana. Msituone wajinga. Msituone tukiwa tumetulia hivi, msianze kutuona si tunajua Essy anarudi, anataka kurudi tap tap because kamfuko imekuwa kadry somehow, pesa haijakuwa ikiingia, anashughulika na mambo mengi, tunajua. But hii upuzi ya kushinda hapa ukifake dakika mbili tatu, you know guys, I have been going through a lot. You are going through a lot. Juu si tunakapitia rahisi. Hizo ni nonsense unatuletea Essy. And I have to tell you, wacha kumanipulate watu akili. Jana ukachukua simu ukaandika hizo message, hey, it is my mother has been lost one hour. Oh, mzazi amepotea one hour. One hour. Unataka kutubebea hadi akili. So we nikuulize for example, wacha saa niwaulize innocently. Unataka kuniambia mzazi wako akipotea for one hour ni kitu inaweza kufanya upanic na uingie kwa social media useme na by the way aliacha simu zake zote mbili huku home, na sasa hashikani, lakini alitoka na dress ya white, sijui ameenda kuomba ama ameenda kufanya nini. Watu wangu, tuache kubebana ufala. Hii Kanairo tunaweza fanya ai, hiyo kitu imenibuni. Shokora ameandika hivi na lazima niseme, kuna mama fulani hapo alifanya event jana, si hiyo message, ni message ingine. So ameandika hivi: Breaking news, breaking news. Essy hajapotea sana, ako hapa Mwiki. Hey, watu wa Kasarani, nataka mupigie huyu mama ambaye imesemekana ni yeye wako na Essy ili mujikonfamie nyinyi wenyewe kama Essy amepotea. Watu wangu wa paa, namba ndiyo hii 0764 350 691. Pigia huyo mama na ati ako kwa huyo mama, ati anasema kuna first aid wanamfanyia. First aid. First aid tena? Ai, first aid.
Hey, hii ni mbaya. Hii nayo ni mbaya. Kama anafanyiwa first aid, hii ni somehow shocking, shocking. It doesn't matter. Watu wangu, nitafuatilia hii story baadaye. Right now we are airing mazishi ya mamake senator wa Kiambu County. Mamake aliweza kuaga dunia na mazishi bado inaendelea pale. Nimeona watu wengi wameweza kufika, naona akina Baby Top wa Kiruba, naona kijana wa Marwa Senator Methu, His Excellency a former Deputy President Rigathi Gachagua. Naona watu wengi in fact, but hiyo pia nitaenda ku update venye itakuwa ikihappen. So wenye wanatufollow on Facebook, tuko live kwa hii mazishi pia tunaweza diverse mahali tuingie live YouTube, lakini sio sahi. Watu wangu hapa nimekuja tu ku update hayo kwa haraka haraka, tena nirudi kwa mazishi mbio mbio. So nimesikia ati anafanyiwa first aid. Hii first aid ni gani, Shokora? Acha nipigie Shokora nisikie katashika simu. Nimeona Harrison Gojiri amesema hivi: "I choose not to condemn Essy Wa Willy, even the strongest people can have moments of weakness." Alafu Queen Tabs akaandika, "Andũ me wĩra, we have our own investigator. Shokora, you are doing it right." Aha, Catherine Wanjiru anasema mission unaccomplished or what Shokora you will sow or eh. Jamani, hata nyinyi msikuwe mkiandika na hii kizungu ya Shokora, musikue tafadhali, musijaribu, usijaribu hata kidogo kuandika na hii kizungu ya Shokora, because hata yeye mwenyewe unajua Shokora venye huanga anaandika, au tena yeye unakuja unaongezea mambo yako ati no weapon formed against my M-Pesa message shall prosper. Watu wangu, mnakumbuka last year mwaka ikienda kuisha, wakati Shokora alituletea information that mtoto wake Essy alikuwa amefanyiwa ile kitu na pastor wa kanisa yenye Essy huanga anaenda. Do you remember that particular time? Shokora akatupatia information, Essy naye tukapostiwa picha ako pale hospitali. Wakati ilionyeshwa picha akiwa pale hospitali akasema I'm going through a lot. Watu waliandika hivi hivi tu, no matter the story, siwezi ingia kwa mtego ati M-Pesa yangu inaenda. Hey, jamani, kwani mmezoea Essy aje? Niliambiwa kitu moja na hii lazima niwaambie. Nasikianga ikifika katikati ya mwezi kuna venye macelebrity wa TikTok huanga wanaanzisha drama because pesa ya gaf ndio huanga inatokea. Sasa mimi sielewangu. So katikati ya mwezi drama hutokea, mwisho wa mwezi pia drama huanga zinatokea because watu wengi pia wamelipwa ili ati muweze kufund hizi manonsense zote. You know, mi niliwaambia hakuna kufichana tena. Hey, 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 hey. Ati deal imekosa kuivana akatoka akaona atokee. I hope is not a game of town. Kidogo tu tuone Karangu Yong na paybill number. By the way, ungesikia Karangu hapa akikuja hapa na paybill number. Oh yeah, guys, it is our own daughter. This particular situation, we are asking for help. So tafadhali, tafadhali, come out and help. Karangu, you always do an amazing work. But wakati umeanza kuingilia hizi madrama, kuna venye, my guys, kuna venye huanga haiendi right. Sasa nimeona Karangu, ati Karangu uko wapi? Tuanze muhothi, tata ajitokeze. Nyi unakuwa na upuzi. Ati ukitaka Tata Essy ajitokeleze mara moja pap pap. Ati muanze kuchangisha pesa huko. Unachangisha, unachangisha, atajitokeza once and for all. Hata nyinyi mnamuoneanga haki shwari. Hizo ni gani? Hizo ni gani shwari mumeanza mapema hivi? Watu wangu, ningetaka sana lakini bado naendelea pale kwa.
Mazishi ya Lucia Wangui Thang'wa ambaye ni mama ya Karungo Thang'wa, alizaliwa 1933. Wanasema a matriarch of 13. Yaani huyu mama alikuwa na watoto 13, na nimeweza kuona mtoto wake mmoja ni father wa Catholic, alafu pia kuna senator. Yaani mambo ni mengi, bado naendelea ku update ya yani vile mambo ina happen pale, because mambo ni live.
Huyu mama yetu Lucia tunayemzika leo uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
You have heard it. Mazishi inaongozwa na kanisa Katoliki pale Kiambu. Hii primary nimesahau venye inaitwa, but hii yote ina happen kwa, hata usahii ukiingia kwa social media, ikuwe YouTube, TikTok ama wapi, uingie kwa account ya DJ Sony, bado hata yeye ako live. My guys, kama unataka kwenda kujionea mazishi, lakini kama unataka drama, hii ndio channel pekee ambayo inakupatia drama after drama after drama. That's it. Tuonane. Bye bye.